Kuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kumsikia. Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kusikia. Babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa.
Wewe James. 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 Wewe sijui wapi wewe unatembea. Sijui kalala huyu. James. Wewe bwana njoo kwanza mara moja, na shida nawe mara moja. Sawa, nawe unapenda sana kulala bwana mchana huu. Mchana muda wa kazi.
Ah. Ah, Swaiba.
Eh, mambo hivi.
Sawa, karibu.
Unapenda kulala sana. Sasa hivi mchana. Inatakiwa tukua unatembea tembea ili kusudi ufanye kupata madili hapa na pale.
Karibu.
Nielekeza fresh habari uzi.
Vipi, kuna jipya? Safi.
Jipya bwana lipo.
Eh.
Jipya lipo kwa sababu bila shaka nipitia hapo kwa mzee Roba hapo. Kasema kwa kuwa na kazi.
Kuna kazi?
Eh, ya kufyeka. Kama uko tayari itakuwa vizuri zaidi.
Jambo zuri, mimi mwenyewe rafiki yangu nilikuwa sina hela kabisa.
Ah, mwanangu sasa kazi ni
Kama ni dili imetokea ni jambo zuri. Basi ngoja nijiandae, si ndio sasa hivi tunaenda?
Sijui tu sasa hivi.
Au mzee ana hela yule?
Ah ah, hamna hela ana. Ila sema
Basi sio tukanani tukafanya kazi, mwisho wa siku tunazinguana.
ah we mzee mzungu, mzee mzungu.
Mimi kazi za kukopana nguvu bwana sitaki.
Mzee mzungu.
Kwa sasa hivi ndo tunaondoka au la?
Ah ah, hapana.
Eh.
Kwa leo haiwezekani kwa sababu mimi kuna sehemu nataka niende. Bila shaka inatakiwa hilo deal twende kesho. Kwa sababu tutakuwa watatu.
Basi kama kesho. Ah, na mwanetu wa faida Bonzo.
Eh, Bonzo uhakika.
Sawa.
Inatakiwa tuende naye wewe kusudi.
Ndio umesema ipo nusu. Kwa nini? Watatu sawa, inabidi tudamke sana sasa.
Uhakika. Hapa saa 11 atakiwa tutoke hapa.
Eh. Basi fresh.
Uhakika.
Tutawasiliana au vipi?
Basi fresh mwanangu.
Poa baadaye. Tatokea bwana kijiweni.
Basi sawa, haina tatizo, mimi ngoja niende zangu hapo kwanza.
Fresh. Kwa ngoja nije mazingira sawa.
Basi poa.
Tatokea.
Ah, shemeji kaenda mbona leo yupo?
Ah, kwenda dukani kidogo.
Ah, kaenda dukani.
Kuandaa mahitaji.
Basi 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 sawa, haina shida.
Unajua mchana. Da, poa poa.
Ah, poa.
Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kumsikia. Jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga, babu jinga, mali yako.
Wewe Salome.
Mume wangu.
Wewe umechelewa sana.
Nilikuwa na foleni mume wangu.
Ni foleni. Basi sawa, mimi naenda hapo kijiweni.
Haya.
Hakikisha unapika bwana, sio unarudi afu hamna kitu.
Haya.
Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kusikia. Babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu
Salome. Salome.
Njoo.
Ah, kumbe shoga Queen, niambie.
Safi. Kwani simu yako ina matatizo gani?
Kwani vipi?
Kwani shemeji yupo?
Hayupo.
Bonzo hakupati.
Anipati kwani yuko wapi?
Anakupigia upatikani.
Eh? Kweli?
Ndio.
Simu yangu ilizima mara moja chaji.
Fanya uiwashe sasa umcheki. Ah, poa, mimi naenda.
Haya.
Jesus is Lord.
Jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa.
Eh, Bonzo.
Nimeshtua bwana.
Niambie mpenzi wangu.
Vipi mzee?
Vipi? Ah, mimi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa tu, vipi?
Ah, mimi niko poa hata mimi. Nikumisi kweli yani. Sema simu yangu ilikuwa imezima chaji.
Au nizidi mimi ndio maana nimekupigia hukupatikana.
Sasa mimi mpenzi wangu.
Ah, sasa jambo ambalo nimekuitia hapa, nilikuwa nahitaji baadaye tuonane, si itakuwa umepata muda?
Haina shida, hata usijali.
Ila sasa angalia yule asifahamu.
Ah, usijali. Yaani kwa leo hata yani achie tu mimi.
Basi sawa bana, ndio hicho tu.
Haya. Ah, basi poa baby. Mimi nataka niwe nyumbani. Si unamjua rafiki yako alipo.
Okay, poa. Baadaye sasa usichelewe nikupigie simu.
Hata usijali.
Poa poa.
Walikuwa majirani au kuwasikia, alikuwa mama au kumsikia. Walikuwa majirani au kuwasikia, alikuwa mama au kusikia. Babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa.
Ana mzima nimeenda.
Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Alikuwa majirani au kusikia, alikuwa mama au kusikia, alikuwa majirani au kusikia, alikuwa mama au kusikia.
Mbona nakwambia Hizi. Hata salamu hakuna. Basi basi poa, hamna noma.
Babu jinga huyo,
Niambie nini?
Safi, habari bwana.
Salama, kuna shida gani?
Ah, na shida bwana.
Niambie bila shaka.
Ah, aisee. Njoo kwanza kidogo.
Ni nyeti sana.
Hivi bwana James, kwani urafiki wa wewe na Bonzo upoje?
Yeah. Ah, Bonzo mwanangu wa faida yule.
Eh.
Ah, yani ni urafiki umezidi sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Yaani rafiki wangu sana sana sana. Siwezi kusema kumzungumzia vibaya sana hivi. Kuna Bonzo na nani na Swaiba.
Ndio.
Hao ni marafiki zangu yani zaidi ya ndugu.
Sasa mimi nakwambia marafiki zako ni wadanganyifu.
Hao ndugu. Sasa yeah.
Sikiliza nikwambie. Nimemkuta Bonzo na mke wako hivi kwa macho yangu mawili.
Hapana, utakuwa umemfananisha. Alafu mke wangu nimemwacha nyumbani anapika hivi. Bonzo hawezi kunifanyia vitu kama hivyo. Nampenda sana mke wangu na mwenyewe ananipenda. Kwa hiyo siwezi kama itatokea vitu kama hivyo.
Mkeo si unamwamini?
Namwamini sana, nampenda.
Basi nenda nyumbani, ukimkuta endelea kuona mimi kama muongo, hata ukinichukia sawa.
Si. Mimi ngoja nifike nyumbani. Na endapo nitamkuta ndugu yangu, nadhani sasa leo uaminifu kwako wewe sasa utakuwa umeisha.
Sawa, nenda nyumbani.
Yaani sijui nini nitakuchukuliaje. Ngoja nifike nyumbani.
Wewe fika nyumbani. Yaani wewe nichukie vyovyote vile. Sawa ndugu yangu.
Ila kwa Bonzo. Poa, ngoja nifanyie kazi.
Sawa.
Ngoja tu.
Basi sawa, haina noma.
Kamalizana naye jamaa.
Ah, alikuwa anakuelekeza nini? Kuelekeza nini yule jamaa?
Ah, ni vitu vya asili ndio maana umeona kamtoa mbali na wewe. Kwa hapa ndugu yangu.
Sasa
Mimi wacha niwahi nyumbani. Nadhani baadaye nitakucheki kwa simu yako sina chaji.
ndio kwani kuna dharura?
Nitakucheki baada ya kumalizana. Hapana, ila wacha tu niwahi.
Ah, basi sawa, mimi ngoja nifike nyumbani bwana.
Simu zipo.
Eh, uhakika.
Utazigia nani kwanza muda simu.
Basi poa, baadaye mwana.
Tukiana muda ambao nani tuwasiliana na nani.
Poa, baadaye mwana.
Salama.
Abe mume wangu.
Ah, sasa nimetoka hoi. Ah. Binadamu hao.
Kuna nini tena?
Yaani huwezi amini mke wangu. Huu mtaa tunaishi, lakini kuna watu hawapendi sisi tunavyoishi.
Kuna nini tena mume wangu?
Ah. Sio shida sana. Niendelea kupika maana njaa inauma sana.
Haina shida.
Nipo ndani hapo.
Haya.
Swaiba. Eh, Swaiba. Niambie mwanangu kwa faida. Imetiki? Alo, basi ni sawa, ngoja basi nibadilishe hapa nguo za kazi. Nachukua na kitendea kazi hapa. Uenda sasa ndakukuta wapi wewe? Sawa, damu yangu wewe imeisha. Mimi nakupitia hapo dakika moja. Ya hapo hapo. Kwa tuna dira hapa ngoja. Wewe ni cheki Bonzo hapa. Hiyo mishi mbona dakika 0 tu. Tatu. Bonzo. Leo bwana simu yake kama mezani.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Sikuwa naita sasa hivi tu hapa. Bonzo nao azingua, huyu tutamwacha huyu. Baadaye tutakuja kulaumiana, oh. Mwanangu wa faida amenitenga. Inaita. Bonzo, pokea simu, pokea simu Bonzo.
Halo kaka, halo. Nisamehe ndugu yangu ese, nilikuwa sio mimi, ni shetani tu.
Bonzo, unaongea nini wewe?
Ah, kaka, halo, nataka naomba unisamehe sana. Mimi sikupanga, ni bahati mbaya tu ndugu yangu. Nisamehe bwana, si unajua mimi ndugu yako tena.
Ni sawa, hilo tatizo la kuto kupokea simu, mbona hata mimi mwenyewe waga inanikutaga hiyo. Sasa wewe mchongo umetiki, fanya haraka basi twenzetu, anatusubiria pale Swaiba.
Ah, kumbe mchongo.
Ya, mchongo umetiki hapa muda sio rafiki.
Ah. Basi sawa.
Eh, sasa chapo naona badilika mapema hapo.
Poa poa.
Da poa. Tena imeshaenda. Mwanzo mpaka sasa hivi hajatokea. Kwani mcheki. Eh. Au mtandao. Nipigie tena. Hao ndio wanangu wa faida bwana, wanatuweka mjini. Patikana tena. Huyu jamaa yupo serious kweli kwenye kazi. Sasa mpaka sasa hivi hajatokea na simu hapatikani. Hebu ngoja nifuate huko huko kwake.
Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kumsikia. Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kusikia. Babu jinga huyo, babu jinga huyo, babu.
Bonzo. Bonzo. Mbona kama ndawa zake zipo hapa? Huyu mtu yupo ndani ana shida gani au kalala? Bonzo. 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 Bonzo ana shida gani jamani?
Jesus is Lord.
Mwanangu faida. Bonzo.
Lakini James kaka, si nilishakuomba msamaha kaka.
Yaani Bonzo ndio tunagonga mlango kumbe uko ndani tu hapo.
Kaka, wewe mi nisamehe tu kaka.
Nikusamee nini sasa? Au umeshaanza kuchanganyikiwa humo ndani?
Hamna kaka, nisamehe, najua nimekukosea sana.
Muda Bonzo bwana, muda unaenda ujue. Muda unazidi kwenda bwana Bonzo, toka nje bwana. Kama uende tusema mapema.
Kaka, mimi natoka lakini usinidhuru kaka, mimi ndugu yako, nisamehe.
Bonzo, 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 Bonzo unazingua Bonzo.
Ila kaka mimi sitoki, mimi najua tu utanidhuru kaka, umeshika panga wewe.
Toka bwana Bonzo, Bonzo unazingua.
Mimi sitoki kaka. Wewe utanidhuru wewe.
Time inazidi kwenda, Bonzo anazingua naye.
Majirani! Majirani nimeisha mimi huku.
Wewe Bonzo una kichaa? Au uko wawili? Wewe Bonzo. Bonzo. Sasa siku zote wanachanganyikiwa.
Oh, hapana, nakusubiria mwanangu, mbona utokei?
Mwanangu mimi nimechoka hoi hapa.
Umechoka wewe nini tena?
Bonzo upo ndani na mwito nje hatoki.
Kama hataki achana naye twenzetu bwana.
Lakini sasa Swaiba, huyu ni mwanetu wa faida. Tukisema leo tumwache baadaye tutapata lawama bure.
Lakini Bonzo,
Oh, wanangu wamepata dili wamenitenga.
kwani humo Bonzo humo ndani unafanya nini sasa? Ah, bana twenzetu bana, kama yeye anazingua.
Sio kachanganyikiwa. Tulia kwanza. Usije ukachanganyikiwa. Yuko peke yake anasikia majirani, nimekufa nimekwisha. Tumuite bwana, hebu tusikia kwanza.
Alafu nataka unichekeshe.
Jamaa yuko serious huyu. Yuko peke yake naye anasema nimekwisha. Sio majirani, anaita majirani.
Au kuna kazi kweli? Ina maana haihusiani na swala la mimi kutoka na mke wake? Ngoja niwasikilize.
Bonzo kwani yupo au yupo?
Swaiba, ita wewe, mimi nimeshaita sana. Ita.
Wewe Bonzo.
Nakuja kaka.
Wewe twende bwana, mzee mwingine yule asiye anachukua wafanyakazi wengine. Yaani nini mtu wewe?
Ah, kaka.
Hivi kwani wewe humo ndani unafanya nini?
Amna bwana, nilikuwa nawaitia simu. Unajua mimi mwigizaji.
Mwigizaji wa nini wewe mkata mabiu kule bondeni hapo unasema mwigizaji wa nini sasa wewe?
Wewe unakuekti wapi na wapi bwana? Twende tukakate mabiwi bwana, muda naenda.
Ah, bwana twenzetu bwana, ona kazi asije akabadilisha mzee mwenyewe anaka akili vizuri huyu.
Time.
Ah, basi sawa, dakika moja hapo.
Hataki kuonyesha tuvumilia kwa ajili tunachukua advance yake.
Fanya chapu bana.
Dakika moja.
Bila kubeba advance akisha gawa kazi.
Halo. Yaani watu alafu ndio bana sikiliza.
Ah.
Hawa marafiki wengine tuangalie sana.
Ni sawa.
Maana marafiki kama yani watakuwa wanawacheleweshea kazi kila muda.
Lakini iko sawa kwanza.
Jesus is Lord.
Cheki sasa mbona katoka na tairi?
Kumbe tunaenda kazini kabisa, tunaenda kuonyesha huko.
Kwenye mabiwi bwana kaka kwanza.
Bana tunaenda kwa vipi wewe? Yaani nyie kia Mungu nyie familia zingine hizi.
Oh, huyu ndio. Inabidi.
Unasikia?
Bonzo. Chapu basi.
Twende haina shida.
Sasa mbona tena anajembe?
Hata sio mbaya. Sisi tutakuwa tunacheka na kibodi chako.
Kwacha yangu limeharibika kwa pembeni, twende tuwache.
Basi tu haina shaka. Yaani huyu kiume kama
Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kumsikia. Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kusikia. Babu jinga huyo, babu jinga huyo.
Asante. Shikamoo.
Salama za huko?
Nzuri za hapa nyumbani.
Nzuri za siku.
Nzuri tu za peleka peleka tena.
Ah, masimu yangu ulipata eh?
Eh, nimeipata na mama nikaona ngoja wala nipitie hapo.
Haya, karibu mwanangu, kuna mawili matatu nataka kuongea na wewe.
Shaka nimeshakaribia.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mwanangu, mimi bwana nimekuita.
Naam.
Kuna jambo nataka nikueleze juu ya tabia za mkeo.
Mke wangu mimi.
Kuna tabia ambazo mimi sizielewi, hata kama mimi sizielewi, baadhi ya jamii vile vile kuna tabia ambazo wanasema kwamba mke wako anazifanya ambazo sio nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekuita ili nikwambie hili. Hebu endelea kumchunguza mke wako, japokuwa wewe unasema kwamba anaendelea vizuri, lakini nahisi kuna tabia ambazo sio nzuri kwenye jamii zinaonekana.
Ni sawa mama, nashukuru kwa kuniambia hivyo. Wanasema mtu mzima dawa.
Ni kweli.
Na kwa maneno yako hayo nitalifanyia kazi, ila sidhani kama kuna mambo ya ajabu mke wangu ananisaliti. Kwa sababu yeye ananipenda, mimi pia nampenda.
Basi
Kwa hiyo nitafanyia tu uchunguzi kwa sababu wewe ni kama mama umenigia usia, nitalifanyia kazi.
Basi haya niliyokuambia kama mama yako, naomba uyafanyie kazi, endelea kumfanyia utafiti, uchunguze. Vile vile jaribu kufanya uchunguzi hata kwa hao marafiki zako ambao uko nao jirani, maana siku hizi uaminifu ni mchache sana.
Eh, kweli mama yangu, dunia sasa imeharibika.
Ukifanya uchunguzi utapata majibu, na baada ya hapo utaniletea.
Sawa.
Babu jinga huyo, babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa. Babu jinga, babu jinga, mali yako inaliwa, mali yako inaliwa.
Usijali,
Alikuwasa majirani au kusikia, alikuwasa mama au kusikia, alikuwasa majirani au kusikia, alikuwasa mama au kusikia.
Sasa hivi
Babu jinga huyo.
Mwanaume yule achana naye. Mimi nitajua cha kufanya. Nitaenda kuongea na mzazi wako. Basi yataisha.
Lakini unavyosema hivyo,
Ila jamani, huko kuwa mtulivu. Karibia tunafika, sawa?
Sawa, mimi nakuelewa.
lakini mume wako bwana, si unajua jinsi alivyo.
Hata usijali, maana wenyewe ile limepoa poa tu. Yaani kwanza nilipokuwa namchukia natamani nimwekee tu sumu hapo.
Aisee, ukimwekea sumu itakuwa poa zaidi.
Kweli?
Eh, itakuwa safi kabisa.
Basi nitamwekea. Kimekutokea nini tena? Amka. No. No.
Hilo la kwako.
Wewe uje unisaidie mwanangu, amka. No. No.
Walikuwasa majirani au kuwasikia, alikuwasa mama au kumsikia.